Mgeni wa heshima, tunaomba uweze kupokea heshima hii, wakiwa wanaomba ruhusa ya kuendelea na onyesho. Asante sana mgeni wa heshima kwa kuweza kukubali waweze kuonyesha onyesho hili. Vile nilikuwa nawafahamisha ni ya kuwa kikosi cha GSU ndicho kikosi anzilishi cha onyesho hili la kwanza ya kunyamaa hapa nchini. Itakumbukwa vyema mnamo mwaka 1988 maafisa wetu waliweza kutumwa Uingereza na kupokea mafunzo maalum ya onyesho hili na kurejea hapa nchini wakiwa kwa hivi sasa, mgeni wa heshima, wameweza kuwapisha wakufunzi, kwani onyesho ni lao. Wakufunzi wakiwa wameenda pembeni mwa uwanja. Iwapo kuna yeyote ambaye anashindwa wametoka wapi, ni baadhi tu ya maafisa ambao wametoka kwenye gwaride hivi sasa na kurejea kutuonyesha onyesho. Wanalenga mbele. Vikundi vinne, mwendo wa kinyonga, vitendo tofauti tofauti vya bunduki, vikundi viwili, mwendo wa pole pole. Wanalenga kila pembe ya uwanja huu. Mgeni wa heshima, dhihirisho tosha kwa wako tayari kuweza kutekeleza majukumu yao mahali popote ambapo wataweza kutumwa kutekeleza majukumu yao. Wanarudi kwa pamoja. Mishururu minne, vijana barubaru kati ya miaka 19 na 25. Kiangalia wameweza kufunga mikanda meupe ambayo huwa si kawaida, ashirio tosha ya amani, kwani hawa ni wazalendo. Vilevile wakiwa na batiki nyeupe kwenye viatu vyao, wanasema amani, amani, amani.
Kwa wageni ambao wameweza kufika, mna bahati kubwa, kwani onyesho kama hili sisi hadhi ambalo huwa tumelitunuku huwa tunalionyesha tu siku kama ya leo, tukiwa tumetembelewa na mgeni wa heshima. Kwa heshima yake kwa mataifa ama taifa la Uingereza, onyesho hili huwa linaonyeshwa hususan familia ya kifalme. Hapa naliona bure kwa heshima yake mgeni wa heshima. Kumbuka bunduki hizi ambazo wanazitumia zina zile visu vya bunduki. Haya yote wanayatekeleza kwa uangalifu mkubwa, kwani maafisa tulionao wako sawa kiafya na kiakili vile vile. Hesabu yangu mgeni wa heshima ikiwa imefika 1385, sijui yako imefika ngapi? Wakiwa wanapitana pitana kwa uangalifu, haya yote yakitendeka bila ya amri. Wanalenga mbele kama ilivyo wito wetu wa kikosi, forward ever and backward never. Kumbuka kwa uangalifu, kofia iliyo fahari ya kikosi ikiwa imetundikwa vyepeo kwa minajili ya onyesho hili. Muda ukiwa unazidi kuyoyoma, onyesho linachukua dakika 8 sekunde 20.7. Wanarudi pembeni mwa uwanja ili kuweza kuwachukua wakufunzi mgeni wa heshima. Bakia dakika 1 sekunde 10.5. Vikundi vitatu, tusubiri tuone wanayako.
P T A. Pamoja tudumishe amani. Tafadhali tupigie makofi tafadhali. Njiwa ikiwa inapeperushwa imepaa, kwani hawa ni wazalendo, wanaomba siku zote tudumishe amani kama Wakenya. Mgeni wa heshima, onyesho bila shaka huo ndio muda waliweza kuwa nao kwa siku ya leo, wakiwa wanakuja mbele yako ili kutoa heshima zao ili waweze kuondoka. Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali wakiwa wanaondoka. Ama kweli imekuwa ni onyesho babu kubwa. GSU. Asanteni sana wanakwata ya Kunyamaa, mgeni wa heshima wanaoingia na magwanda ya mchezo wa taekwondo ni wana taekwondo wakiongozwa naye Corporal Kasaoke akiwa miliki wa mkanda mweusi wakiwa.